Kwa mchezaji huyo.
Elinywesia Mudathir. Mudathir anageuka vizuri kabisa, amekuwa kwenye kiwango cha juu. Mchezaji huyu anayechezea timu ya Singida United akiwa anatokea Azam FC. Pembeni kwa Dani Usengimana. Anamkamua vizuri kabisa Usengimana kwenye kibendera. Jaribu kutengeneza nafasi, Singida United anakataa. Malima bado. Bao la kwanza Singida United wanaandika nyumbani. Lionekana hili. Yusuf Kagoma akipata nafasi katika kikosi cha Singida United. Anamhakikishia Hans van der Pluijm kwamba hakufanya makosa kumwamini katika mchezo wa leo. Singida United 1, Mbeya City bila, dakika ya 17. Uwanja umezizima. Bao la 7 anafungwa Fikirini Bakari.
Ni kweli kabisa katika mchezo wake wa tatu bao la saba hili, na utaona kile ambacho nilikuwa nakizungumza muda mfupi uliopita kwamba mchezaji kama Dani Usengimana ni mtu ambaye anakuchunga sana, kwa sababu utaona kazi nzuri ambayo amefanya upande wa kulia wa timu ya soka ya Mbeya City, na akaweza kupiga cross ile ambayo utaona kabisa baada ya kurudishwa tu ikakutana na Yusuf Kagoma ambaye pia nilizungumza pale mwanzo kwamba ni kijana ambaye hajapata nafasi sana, lakini leo kutokana na kupewa nafasi ameonyesha kiwango kizuri katika eneo la midfield, na utaona hata shuti ambalo amepiga na kuweza kuifungia bao timu yake ya Singida United imeonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajiamini kwa maana ya Yusuf Kagoma.
Kosa moja bao 100. Mwasapili pembeni kwa Idi Seleman. Mbeya City wanajaribu kusogea sasa katika lango lile. Ikobela Frank. Frank Ikobela. Penyeza vizuri kule, nafasi nyingine wanapoteza Mbeya City. Eliud Ambokile.
Unaweza kuona zile papara ambazo nilizungumza pale mwanzoni kabisa. Utaona Eliud Ambokile alikuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutulia na kufunga bao, lakini sijui ni kitu gani ambacho kimemkuta pale. Utaona kabisa kwamba ilikuwa ni pasi nzuri ambayo amewekewa, lakini hakuwa na utulivu. Papara bado imeendelea kuwa tatizo, na kama kuwa na haraka sana ndio maana akapiga mpira huo.
Kishaanza tena Yusuf Kagoma. Pembeni Shishangoga. Anaona vizuri na Dani Usengimana. Mudathir Yahya Abbas. Shambulizi lingine anajaribu kulitengeneza sasa Singida United ya Tupele Green. Cheza vizuri. Fikirini Bakari bado. Dani Usengimana. Dani Usengimana. Ni Dani Usengimana kwa mara ya pili mfululizo akiwa nyumbani anaandika bao kama alivyofanya kwenye mechi ya Lipuli. Anarejea tena katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Singida United 2, Mbeya City bila.
Na hiyo ni sifa ya mshambuliaji. Unaweza kuona jinsi ambavyo Dani alikuwa anafuatilia mpira ule ambao ni pasi ambayo ilipewa Atupele Green, lakini baada ya goalkeeper timu ya soka ya Mbeya City kuweza kucheza mpira ule, Dani alikuwa yuko nyuma akifuatilia na akaweza kufunga kwa uzuri kabisa, na hii inaonyesha kweli ni mshambuliaji wa kiwango cha juu ambaye anakuwa anafuatilia zile rebound. Unaweza kuona jinsi ambavyo amefunga kirahisi, kama angekuwa mbali isingekuwa goli, lakini ameonyesha kwamba yeye kweli ni mshambuliaji na ameweza kuipatia timu yake ya Singida United bao la pili.
Macho kuona Dani Usengimana, mshambuliaji huyu ambaye ametokea Polisi.
Akapiga mpira ambapo kulikuwa hakuna mtu yoyote katika upande wa timu ya soka ya Singida United, kwa hiyo ikawa ni amepoteza nafasi hiyo.
Rusha nahodha Hassan Mwasapili. Cheza pembeni kule na Frankie Kobela, mshambuliaji wa Mbeya City, ingilia kati, chuana na Elisha Muroiwa. Babu Ali cheza vizuri, Mudathir Yahya. Frankie Kobela anajaribu kutengeneza nafasi lakini je, hesabu zake alivyokuwa ametarajia. Dakika ya 60 hiyo, Singida United 2, Mbeya City bila. Mohamed Samata kajani kule kumtafuta Eliud Ambokile na Michel Rusheshangoga. Eliud nyaka vizuri, Manyika Peter Junior,
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa timu ya soka Mbeya City, lakini nadhani kitu ambacho alitakiwa kukifanya Eliud Ambokile, jinsi ambavyo ameingia na mpira huo, ilikuwa apige V, kwa sababu wako na watu wako huku nyuma, alikuwepo Victor Hangaya, lakini pia nyuma yake alikuwa Frank. Kama angepiga V basi ilikuwa ni rahisi kwa
Victor Hangaya eka sasa pembeni kule kwa Eliud Ambokile. Mbeya City kwenye lango la Singida United. Ambokile nafasi anajaribu kutengeneza, Frank Hamedo, super sub. Hamid Mohamed anaisawazishia angalau bao moja Mbeya City. Kazi nzuri kabisa inafanywa na Victor Hangaya. Eliud Ambokile Pangusa kijiji, pangusa kijiji, hatimaye mpira unakwama nyavuni. 2-1.
Na nilisema pale kwamba mabadiliko ambayo yamefanyika ya kumweka Victor Hangaya ni mazuri sana, kwa sababu Victor Hangaya ni mchezaji ambaye amekuwa akati tamaa. Unaweza kuona jinsi ambavyo aliuchukua mpira ule na akamwangalia Eliudi amekaa namna gani, akamwekea, na Eliudi alikuwa na maamuzi mazuri jinsi ambavyo alikuwa anazidi kuingia katika lango ama katika eneo la hatari timu ya soka ya Singida United, na jinsi alivyopiga mpira ule ilikuwa ni kazi rahisi tu kwa mfungaji kuweza kufunga bao, na kama wakicheza hivi wanao nafasi kuweza kusawazisha timu ya soka ya Mbeya City.
Hata anachuana na Kigi Makasi, amefanikiwa kubakia na mpira ule. Ramadhan Malima anacheza na mlinda mlango wake Fikirini Bakari. Kisha anza haraka haraka, tulia vizuri kabisa Rajab Ishaka kwa Mohamed Hamidu, mfungaji wa bao la Mbeya City. Victor Hangaya Gana Babu Ali pembeni kule kumtafuta nahodha wake Hassan Mwasapili, amemina tojo lile ndani kule, yupo Frank Ikobela akinacheza vizuri. Manyika Peter Junior, kama ungempita alikuwa anaandika maumivu.
Na ni kweli kabisa, kwa sababu mpira huo ama cross iliyopigwa, angalia kama ungempita Manyika Peter, mshambuliaji huyu ambaye alikuwepo hapo nyuma kwa upande wa Mbeya City alikuwa ni Frank yule, bila shaka ilikuwa ni nafasi nzuri, na sidhani kama angeweza kukosa nafasi ile licha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.